Ili tukae tuzungumze sasa tunafanyaje juu ya hiki ambacho sisi ni siri. Hii ni siri ya mke na mume. Hawatakiwi waumini kujua siri ya mwajiri na mwajiriwa huyu. Hata kama nyie ndio mnaotoa kodi. Hivi hapa kiongozi wa nchi akimsimamisha waziri mtaandamana? Si ndio amemteua mwenyewe?
Hapana.
Akimsimamisha mkuu wa wilaya mtaandamana?
Hapana.
Akimsimamisha mkuu wa mkoa mtaandamana? Hii mmetoa wapi? Hii ya kuandamana mnatoa wapi? Hiyo ni japokuwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, japokuwa na waziri tunaomlipa mishahara ni sisi tunatoa kodi. Lakini kwenye mambo ya utendaji, kwenye mambo ya uongozi tunawaachia wao.
Tunawaachia wao.
Wao tunawaachia. Mimi kwa mfano hapa nikiwa mchungaji nikikengeuka, mimi naweza kufukuzwa kanisani. Unaona? Nafukuzwa kwenye ajira. Lakini habari ya mimi na Mungu hawezi kunifukuza mtu. Kristo aninyang'anyi mtu. Lakini sistahili tena kuwa mchungaji huku nimezaa. Sistahili kuwa mchungaji huku nakunywa pombe. Unaona hivi?
Yes.
Kuna vitu viwili tofauti. Kuna Ukristo, kuna uchungaji.
Yes.
Hapa kuna watu wamelipa sadaka ambao wanalipwa mshahara, lakini kuna nafasi ya mwajiri. Na mwajiri hapa hafanyi ovyo, anasimama kwenye katiba na kiapo chetu tunapaswa kwenda popote na kutii maelekezo.
Kwenye katiba.
Sisi tuna barua kutii maelekezo ya mkuu wa jimbo yale yaliyoandikwa kwenye utaratibu, lakini na mengine yote unayopewa na kutii taratibu za diocese.
Okay.
Sasa hii wanaita sakata, hii ni movie tu, ni tamthilia hii. Hamna kitu. Ni matatizo mengine, kuna jambo nyuma. Kuna kikundi cha watu kinasema huyu mtu wetu, na wenyewe wanasema pengine inaonekana itakuchaguliwa pengine kuwa askofu. Huo ndio mawazo ya kijinga. Utachaguliwa kuwa askofu vipi? Anayekuteua ni yule, jina anapendekeza yule ambaye sasa yupo. Kama huyu ambaye yupo mnasema hamtaki, atamteuaje? Yaani mawazo mengine ni ya kijinga tu, anatengenezwa. Tunapozungumza sisi hapa tunasema anaje anataka kurudi tena, nirudi wapi? Mimi mchungaji saizi nasinzia madhabahuni, nani ananitaka sasa? Kama kuku wa mazingaombwe, kuku wa kisasa, wa nini nimesema?
Okay.
Mimi sasa hivi madhabahu yangu hivi vyombo nasema. Nasema ili watu wamesema na viongozi wamejifanya hawasikii. Haya ndio matunda yake. Kuwafanya watu wengine bora kuliko wengine, kuwafanya watu wengine kukaa mjini, kuwafanya watu wengine hawaguswi. Kuna watu hawaguswi na wamejihakikishia kwamba hatuguswi.
Hawaguswi.
Sasa wameenda mwisho wamewachoma msumari viongozi. Wakasema tunaumia. Kumbe wenzao washatengeneza kundi huko.
Okay, sawa. Nimekuelewa vizuri sana mchungaji na naendelea kuelewa. Moja kati ya vitu ambavyo vinanitia ukakasi katika akili yangu ni hili la watumishi waumini kuandamana. Na sijaelewa sababu ni nini, kwa sababu kama kanisani tunakwenda kwa ajili ya kumfuata yule ambaye ni muasisi wa dini yetu, Yesu Kristo, lakini baadaye tunaanza kuandamana kwa ajili ya muumini. Sijajua imani zetu tunazijenga wapi. Hili swala ambalo linatokea kwa waumini kuandamana kwa sababu ya Kimaro lilishawahi kuwepo nyuma au ndio linaanza sasa hivi? Labda pengine wewe ni mwenyeji kidogo wa dini hii na ni mzee wetu kiumri, unaweza kuwa unalijua hili pengine.
Anayetakiwa kuwazuia wale kuandamana ni mtumishi. Sababu hata mimi wakati fulani nahamishwa Kibangu, kuna watu walienda mpaka jimboni. Lakini unawaita unawazuia, mnaniponza. Kwa sababu nyinyi hamna mahali pa kunipeleka huyu. Kwa hiyo wale kuandamana wakati mwingine mtumishi mwenyewe ndo anawatengeneza wale.
Mtumishi.
Wale akiwaambia stop mtaniponza wataacha wenyewe.
Wataacha.
Wanaacha. Lakini bado inaonekana kama kule wanatiwa, kuna kitu kanafanyika huyu. Hata mimi wakati nimeletwa pale Kariakoo walituma watu kwenda diocese kwenda kuandamana kwamba mimi pale niondoke arudi mtumishi wao. Na aliporudi alitandikiwa kanga na vitenge. Kuna watu wanaandaliwa huyu. Alafu kuna watu wanakuwa na chuki na watumishi wengine.
Yes.
Wanaogopa asije mwingine wenye chuki naye, na chuki za ukabila wakati mwingine mara nyingi. Kwa sababu kanisa hilo tumelikuta, huyo mtu hakuja kwa maandamano, anaondokaje kwa maandamano? Ungekwenda kumuomba kwa maandamano.
Okay.
Wewe, yani wewe mimi sijaombwa kwa maandamano. Halafu unaandamana mimi nakuangalia. Wewe nakufurusha wewe. Wewe ndio unanitengezea matatizo. Mimi nilipoomba kustaafu mwenyewe kwa hiari, wazee wa kanisa walienda mpaka diocese kuomba nikae tu miezi 6 na kanisa lilikataa, basi na mimi nikaondoka.
Miezi 6.
Mimi nachotaka hapa kanisa lisimame imara kwenye maamuzi, kama haijamuonea kiongozi, kama hajaonewa, kuna nafasi, kuna vyombo vya kusema, kuna barua za kuandika. Mimi niliposimamishwa niliandika barua, jibu kwa barua.
Okay, sawa.
Hawa wanaoandamana hawa hawana kazi hawa. Hawa wana jambo lao hawa. Hawa hawana ufahamu wa mambo ya kanisa ujue.
Hawa hawajui kwamba kanisa linapita kwenye changamoto kwenye maisha.
Mm.
Hawa hawajui kama kuna wengine hapa tulipita kwenye misukosuko na hatukuwaona waandamani.
Mm.
Wamenyamaza kimya, hatukuwaona.
Mm.
Na walijua kabisa wengine tumesimamishwa hatukuwaona.
Yeah.
Hawa wana jambo lao. Sasa tuwaache na jambo lao. Wakiona mtu hawa anaonewa, wambebe wampeleke huko kwao. Kwa kumpeleka huna.
Mm.
Unaandamana mtoto wako afukuzwa shule, pa kumpeleka huna.
Mm.
Mpeleke kwenye shule yako basi. Wewe unapaswa ubembeleze wale walimu, arudi mwanao. Unamchokoza tena yule mwenye mamlaka. Kama ana mamlaka ya kumpiga barua anaondoka. Wewe unafikiri mchezo? Wewe unarukaruka huku pembeni, baba yetu kaenda wapi? Baba yako yuko wapi?
Mm.
Toka hapa, unaona?
Mm.
Unarukaruka huku pembeni.
Mm.
Hata chakula huna uje. Nenda katafute chakula, katafute kazi. Amesaidia wengi. Mbona hata mabuza wanasaidia watu?
Mm.
Fuata taratibu ya kazi. Mimi hata hapa nilipo nasaidia mateja.
Mm.
Lakini kikiuka taratibu za serikali, taratibu za nchi na kamata.
Unakamata.
Kigezo sio kusaidia watu. Kigezo ni kusimama kwenye taratibu ambazo mmekubaliana na kanuni na sheria, lakini kwa viongozi.
Mm.
Hii viongozi wameitengeneza sana. Kuondoa watu. Sasa wale wamewatengeneza wenyewe kuwa bora. Kuwa hawagusu. Wameenda kuwagusa wale sasa. Ndio sasa hiyo kazi inatokea.
Okay, sawa.
Sio kwamba kuna tatizo, mbona wengi tumeondolewa?
Mm.
Lakini wale sasa wenyewe waliwatengeneza kuwa bora. Alafu ukimtengeneza mtoto wako ukimdekeza dekeza, mwisho anakuja kuuawa pale nyumbani kwako.
Mm.
Maana kila anachofanya hawa bwana hawa tunaelewana nao sisi. Watumishi wanalalamika, mbona hawa wenzetu hawa?
Mm.
Mbona wako tofauti na sisi? Mbona hawaji huku kwenye makanisa pembeni ya mji?
Mm.
Mbona hawaji kwenye makundi yetu makusanyiko, wanakuja wanavyotaka wao na wanatamba, sisi waumini wetu wako Ulaya, waumini wetu nini?
Yeah.
Unaona, wanasema maneno mabaya, waumini hawajui. Watu waachie sisi tunaofahamiana huyu.
Okay, sawa.
Wamwachie bishop anayetujua, wamwachie aliyetuajiri. Nyie waumini nyamazeni, njooni msali, ondokeni. Kama mtu kaonewa aseme wazi nimeonewa.
Okay.
Mimi nilisema wazi nilipoonewa na niliandika barua. Kwa sababu nimeondolewa kwa barua, najibu kwa barua.
Mm. Kwa barua.
Ndio utaratibu wetu.
Okay.
Sikwenda kushawishi waumini, jamani, mimi nalia machozi hapa. Sasa unalia vipi?
Mm.
Hiyo wewe unahamasisha watu wafanye fujo. Unaona? Na huyu mimi nikwambie lile halikuwa jambo kubwa hata kidogo.
Mm.
Halikuwa jambo kubwa. Mimi nilikaa mwaka mmoja alafu nikarudi tena nikaondoka pale mwenyewe.
Mm.
Mimi waga naondoka nikarudi nyumbani.
Mm.
Pale Kigogo nilipoona kuna mtu mmoja aliondoka pale Kigogo akakaa Kibaha miaka 4.
Mm.
Alikuwa mzee wa kanisa miaka nyuma.
Mm.
Halafu akarudi kufanya njama, arudi kwa katibu.
Mm.
Mimi nimeteua katibu wangu pale, tumemteua yeye, wa hataki, amerudi hapo lazima.
Mm.
Si kwenye ule katibu kuna dili, sio anapata hela kule.
Mm.
Akalazimisha, akaandaa kikundi cha kulazimisha awe katibu. Nilipoona hii kuna kugombana tena kanisani, ndugu mtangazaji, nikaona niondoke hivi kwenye ukatibu mwenzetu anapata nini huko?
Mm.
Nikaondoka na nikaondoka taratibu. Mimi basi sikuhamishwa wala sikuaga. Nimefunga ofisi nikaondoka kanisani. Tuende tuje kugombana kanisani, eh? Mimi nikaondoka pole pole, mimi ndo ninavyofanya.
Yeah, okay.
Nikarudi nyumbani nikaanza kulima. Ndio akanipanga wapi ujue?
Okay.
Wazo hili.
Wazo moja.
Mwezi huu mmoja. We tangu lini mtu anapangwa mwezi mmoja? Hajulikani ametokea wapi. Na mimi nikaenda kwa amani. Na sikutangaza mle ibadani, jamani, mimi nimeletwa hapa mwezi mmoja. Nilipomaliza ile siku ya mwezi wangu mmoja nikatangaza ndio mwisho wangu jamani, naondoka.
Mm.
Unaona? Watu wakafanya mambo ya kama maandamano, lakini mimi nimetulia kimya.
Mm.
Baadaye dayosisi ikanirudisha mwenyewe, maana tulienda kuzungumza na viongozi.
Mm.
Mimi sikulia hapa. Na ibada ya pili watu niliona wamereact, ibada ya pili sikusema.
Mm.
Ili kutunza afya ya kanisa.
Yes.
Kuna watu wanakuja kusali tu. Hizo sarakasi zenu haziwahusu juu.
Haziwahusu.
Yaani kuna watu wana mizigo yao Jumapili, wana mapito yao Jumapili, kwa heshima wamekuja kumheshimu Mungu. Sarakasi zenu za viongozi hao msiwashirikishe.
Mm.
Wanakuja kusali tu. Mimi hata ukiniumiza vipi mara nyingi sisemi ibadani kwamba si nimejeruhiwa. Ila kama wazee wazee hawaeleweki waga nawafuta. Ni hapo wazo niliwafuta madhabahuni, unaona? Basi ni wale wale wazee wasioeleweka. Na kanisa lilisema amen. Likanipigia amen.
Mm.
Jimbo likahangaika kunisurubu wapi?
Mm.
Wanasema amen. Lakini mimi sikai pale mbele nikasema jamani, sijui kuna watu wanawasema viongozi wa dayosisi na inasikika wazi, lakini marafiki zao.
Yeah.
Nyi hawa kina Kimaro hujue marafiki zao dayosisi.
Mm.
Watu wanahangaika bure tu. Kina Mastai wale marafiki zao. Wewe maneno ya mambo anayoyafanya unafikiri umfanyie mtu wa kawaida utabaki?
Hapana.
Hawa watu hawa waumini wengi hawajazaliwa mjini.
Mm.
Sisi watoto tuliozaliwa mjini tunajua sarakasi zote za mjini. Wale wanawazuga, sisi watu wa Bon Town. Sisi tunajua mambo yote, tunajua Kanyaboya, tunajua prison, tunajua Mchongoma, tunajua kwa taxi wa jela.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unapofanya mbwembwe zako, mimi siuzii sabuni hapa.
Mm. Mm.
Simu ya sabuni uniuzii mimi. Wewe watu wengi hawajazaliwa town, wale marafiki Zao. We ngoja watakavyorudishwa, ndugu mtangazaji. Atakavyorudi Kimaro utashangaa. Utaona bonge la movie na kanga na nini na vigelegele.
Okay.
Nyie mmeandamana bure, mmejitia nyongo bure, mmeacha kazi. Mwenzenu anarudi.
Mm.
Hautasikia Kimaro aseme, maana anajua kinachoendelea. Hutasikia bishop aseme, tunaosema sisi huku tuko wanatuona kama wenda wazimu, kama kuna bangi hujui. Sisi huku ndo tunasema. Wewe fuatilia, nyinyi nendeni kama watasema neno, wanajua sisi tunafahamiana.
Mm. Okay.
Wakati mwingine tunatafuta kiki tu kwenye makanisa pia. Siwezi kama siasa fulani kiki tu, hamna lolote hapa.
Mm.
Mimi niwaambia hamna lolote. Wewe subiri hii wiki mbili tatu kimya.
Kimya kabisa.
Eti leo watu hawakwenda kusali morning glory. Ni msije, kwani kuna tabu gani? Kwani nyie ndio mnaendesha kanisa? Geti liko miaka mingi, miaka 500 ya Injili, nyie hamkuja, kwani kuna tabu gani? Yaani sisi mnamfuata mtu. Pale mchungaji yupo ana Kimaro. Sasa ana Kimaro hamumtaki. Sasa ndio kukengeuka sana hiyo. Hiyo laana.
Okay, sawa.
Mnafuata mtu, Eti hatuendi hivi, mnasusa, Mungu anasusiwa.
Okay. Yeah.
Wema hivi ni ngurani na wasaidia wenyewe maombi. Mnasusa tabu yake, kwani kuna tabu gani? Nendeni kwingine, Kariakoo ipo, nendeni. Azania ipo, nendeni.
Mm.
Kwani lazima iwe hapo? Mnamsusia Mungu. Ni hatua ya kumsusia Mungu, eti hatuji, alafu mnalikomoa kanisa, kanisa linakomolewa.
Mm.
Huko vijijini waumini watatu na kanisa lipo. Yuko hako wachungaji vijijini, nenda Mzenga, nenda Sangwe. Ni Sangwe usharika waumini 6.
Mm.
Kanisa lipo. Eti sisi tunasusa. Sangwe lipo kanisa tangu miaka mingi, lina tangu 1910 baba yangu mwalimu.
Mm.
Sangwe kanisa lipo. Mimi 1974 mchungaji Philemon Ndelemo ananichukua mimi kwenda Sangwe. 1974 kanisa lipo. Niko mdogo. Eti leo mtu anasema mimi nasusa, tunasusa kusali. Hii kule wako sadaka kule 1000. Na kanisa lipo. Mnamlipaje mtumishi buku?
Mm.
Nyani sadaka buku 2 kanisa lipo. Kimara Misale kanisa lipo, walikuwepo kina Mbuguni.
Mm.
Kanisa lipo. Eti sisi tunasusa, mnalitisha kanisa. Susa.
Mm.
Alafu ufunge kwanza. Kufunga kanisa wewe unakosea, unaifunga taasisi ambayo wewe hujaisajili kisheria. Ukifunga kanisa ni makosa. Kuna watoto wadogo wanakuja, kuna watu wanaumwa, kuna watu unawakosea. Wewe kafunge ofisi ya Marasusa.
Mm.
Ndio kama mbabe kweli kaifunge.
Yeah.
Unafunga ni kanisa hapa Kijitonyama ndio lilomfukuza, ndio lilomwandikia barua mapumziko.
Mm.
Aliyomwandikia barua mapumziko kiongozi wa dayosisi. Kafunge ofisi yake kama mbabe.
Okay, sawa sawa.
Kama hujaishia hapa kituo cha polisi hakiko mbali. Central Shimoni, ukalale Shimoni. Unakujua Shimoni? Lije kala basi likuchukue uende Segerea ukale ugali uliopata koti. Ugali mbele mboga nyuma, sio mchezo. Yaani unaruka ruka pale Kijitonyama. Sasa Kijitonyama unawaonea wale waumini, unawaonea wale wafanyakazi wengine, unawaletea mtafaruku wa bure tu.
Mm. Mm.
Yaani unatengeneza kitu ambacho hakipo ujue. Wale wengine wala hawahusiki. Unawaonea waumini kuwatishatisha tu hapo, mnarukaruka tu, mmeweka mabenchi nje, eti mko chini ya mti. Sasa chini ya mti si mngeenda huko wapi? Mngeenda huko Mikocheni chini ya mti, pale chini ya mti yani. Kwa hiyo wewe nenda kule walikomzuia kule.
Okay.
Nenda kule juu diocese.
No.
Nenda kaandamane kule. Na mimi natamani kweli wangeenda kuandamana ujue kule diocese.
Okay.
Na Muliro yupo, ungekula ndonga tu ujue, maana hawana nidhamu. Fuata hii imeandikishwa kisheria.
Mm.
Diocese imeandikishwa kisheria ya nchi, katiba ya nchi, unafuata taratibu zake.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu huku kwenye kanisa tuna mambo ya amani, oh haleluya, glory to God, amen, amen, amen. Ndio maana ingekuwa mahali pengine, wewe jaribu makanisa mengine ya kihistoria makubwa.
Mm.
Kwanza bishop umuone, utamuona wapi? Utahangaika umuone Bishop Christ, unafukuzwa na jumuiya na uendi popote. Wenzetu wametengeneza mifumo, si mifumo yetu haieleweki.
Ambayo iko strong. Mm.
Hata vikao vya maaskofu wanakaa wenyewe, siri ya maaskofu. Sisi walei kibao, halmashauri kuu walei kibao. Sasa mlei jamani, sasa hii ni siri kama ya jandoni, unajua mambo ya jandoni ya unyago.
Mm.
Walei ambao hawajui theolojia, eti mlei yeye ndio katibu anakufukuza katibu mkuu unayemshirikisha meza ya Bwana.
Mm.
Hapo ni nguvu iko wapi? Anakukemea katibu. Kuna makanisa eti katibu anakukemea, eti mwenyekiti wa kamati ya maadili.
Mm. Mm.
Hata sisi anakukemea mlei ambaye unamshirikisha.
Mm.
Anasema kaa chini. Na hiyo anawaambia mkamateni huyo. Saizi wanawashawishi watu wanikamate.
Mm.
Yaani saizi wanashawishi wenyewe, mnamwachaje?
Mm.
Anasema maneno magumu, hii hata niwe maabusu ninasema.
Okay.
Kuna ubovu.
Okay.
Mubovu huu ndio uliotengeneza. Haya ni matokeo ya kuleana na umakundi na kuwafanya watu wengine bora, ndugu mtangazaji, kuliko wengine.
Okay.
Haya ndio matokeo yake.
Okay, sawa. Nakuelewa vizuri sana Pasta. Sisi wote ni wafuasi wa Kristo. Na ukiangalia vizuri katika injili ambazo zilikuwa zikifanywa na Kristo akizungukwa na wale mitume wake, penye kosa alikuwa anasema hapa pana kosa, penye udhaifu alikuwa anasema hapa pana udhaifu. Lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa zaidi kwa watumishi wetu wa sasa.
Unakuja kukuta sehemu ambapo anaona kabisa pana shida, shida haisemwi, na sehemu ambapo anaona bwana pako hivi, kuna hali fulani ya kujipendekeza kwa wakubwa ili mradi kuweza kupata vyeo. Hili swala limekaa kaaje hili? Na nadhani ndilo ambalo linasababisha maandamano kwa waumini, linasababisha hali ya kutokuwa na utulivu katika amani ya kanisa. Hili swala unalionaje la kujipendekeza kwa wakubwa, ambapo watu mbalimbali, viongozi, wachungaji wanafanya hivyo kwa maaskofu? Liko sahihi au kuna makosa yanafanyika hapo?
Njaa.
Mm.
Kwa mchezo na njaa.
Kwa mm, mm,
Kusahau mshahara sio mchezo. Kwa sababu hata mimi watu wananiuliza, wewe mbona ndo unahojiwa? Nikamwambia mimi nahojiwa sana, nakubali sana, navumilia matusi.
mm,
Leo matusi yote navumilia.
mm,
Na naangalia na kwenye mitandao wananitukana sana, lakini huwezi kujua vipi bila kuvumilia matusi.
mm,
Mzee wa upako mara nyingi anajua anavumilia matusi na mimi navumilia matusi.
mm, mm,
Sasa utavumilia kuondolewa kwenye ajira ya mtu?
mm.
Njaa rafiki yangu.
Yes, yes, yes.
Njaa ndio inayotutesa, na hiyo njaa imetengenezwa na hofu. Ama maisha bado yapo, na Yesu alitamka kwenye Yohana sura ya 8, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Mm. Itaweka huru. Mm,
Kwa hiyo mahali ambapo hakuna ukweli, yani mko kama watumwa, kama wafungwa. Mimi nikwambie, akitokea kiongozi mnatetemeka wewe, usione hivyo.
mm, mm. Yeah.
Tuna tabu sisi ujue. Wakati mmoja unasimamishwa kwenye Bible study, na mimi nikaondoka mzee kama hivyo, nasimamishwa, simama.
Mm.
Sema hela yetu utalitali ni hela yako mimi wale waumini mfukoni sijui amebeba shilingi ngapi.